Nimevutiwa naye hapa, nataka nimuoe, huko lazi kumwozesha, nenda naye, lakini tu
Ndoa ni jambo la hiari, lakini pia nitampa maarifa. Kuna vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6. Akivielewa hivyo atajua aolewe na nani, amuoe nani. Ehe, ndoa ni jambo la hiari na mtu hawezi kubadilika kwa ajili ya ndoa. Sema naoana na mtu cha pombe atabadilika na kudanganya. Atabadilika kwa ajili ya Mungu, sio mke. Kwa hiyo akijitokeza mtu tatizo sio msanii, yukoje tabia yake ndio cha msingi. Mara nyingi tunaangalia tabia ya mtu. Kama tabia mbaya, matusi matusi, hapo unasema hapana, hatuwezi kuingiza mtoto kwenye mazingira hayo. Kubadilika kupo, lakini hatuwezi kucheza bahati nasibu kwamba atabadilika. Abadilike kwa ajili ya mwanamke au kwa ajili ya mwanamume. Mara chache sana hiyo.
Sawa sawa. Lakini pia kulikuwa na jingine ambayo ningependa kujua kutoka kwako, pengine unaonaje utendaji wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye anavyoongoza nchi, safari zake za hapa na pale.
Mimi naona ni vizuri sana. Dr. Samia Suluhu Hassan, unahitaji viongozi kunyamaza namna hiyo, kuongoza nchi kwa maarifa, sio makeke. Sisi utamaduni wetu tumezoea kufokewa huyu. Mwalimu mkali anayechapa chapa ndio mwalimu makini. Na wazazi wanapeleka watoto shule, wanaathirika kisaikolojia huyu bila kujua. Baba anayefoka foka, baba ukizungumza taratibu watu wanakuona baba unalea vibaya. Nyumba inatakiwa iwe kama vile mko kwenye gwaride fulani, fimbo. Ndio tumezoea hivyo. Kwa nini ujue? Sisi hatuwajibiki wenyewe ujue. Ukiona hata ziara za mtu mmoja anapita unaona kuwajibika kugumu sana. Wakati mwingine unaona kabisa amekwenda kufichua uwajibikaji zero kabisa yani. Watu wanapata tabu sana. Unaona? Wakati mwingine watu wanamlaumu, lakini unaona kabisa sisi tunafurahi kwamba tayari watu waone kwamba uwajibikaji hakuna, nataka mtu mkali mkali ujue. Waafrika ndio tunalelewa hivyo. Wenzetu nchi nyingine wameshatoka kwenye ujinga huo. Watu wawajibike wenyewe. Kwa hiyo ndio kiongozi amenyamaza kimya, anaendesha mambo, watu wawajibike, watu wasimamie. Kama kumwangusha anamwangusha watu ambao hawajibiki ujue. Mimi naona mambo yanaenda. Huwezi kufanya mabadiliko kwa muda mfupi tu. Muda alioingia ni muda mfupi. Na mambo mazuri yapo. Kuna kazi ambazo alizikuta za mwezi na anazifanya. Ukisema hivi watu wanajiona unajipendekeza, nataka ugombane na ugombane na serikali. Sio hodari kugombana na serikali. Unatakiwa utoe maoni yenye busara na hekima, sio hodari. Hivi mimi hapa nikigombana na serikali nafika wapi? Wakati mwingine hata ukitaka kusema ufikirie nguvu yako kusema inaishia wapi? Yaani mimi nataka kupigana na Tyson hapa. Nguvu yako unatafuta kufa tu ujue. Ngumi moja kimya. Wakati mwingine unakuta watu kwenye makanisa wanatukana serikali. Aliyekusajilia serikali. Una ujanja wewe. Wewe useme naye kwa amani, useme kwa amani twende. Aliyesajili serikali. Huwezi kusajiliwa bila serikali. Sasa wewe unapiga kelele na umezaliwa na mzazi, unataka kupigana na mzazi kweli? Akili nyingine sema naye kwa busara.
Wanaona pengine labda maana tunaona kama kunakuwa na magrupu fulani kwamba akiingia kiongozi huyu tutampa sifa zake, hatuto, yani kuna kitu fulani kama kinaonekana ni tunaenda tuna upepo wake, tutamsifia, atapita, atakuja mwingine tutamsifia. Yani kunakuwa kama na kautamaduni fulani au kama kunakuwa na kaufu fulani kakuzungumza kwa baadhi ya watu.
Sasa unazungumza nini? Kwa sababu duniani usiangalie mabaya tu. Tuangalie na mema pia. Shida ya watu wengi wanataka kutafakari kuzungumza mabaya tu. Yaani mtu amekosea tu, hakuna hata jema halioni. Wanasema jema ni wajibu wake. Sawa, pamoja na wajibu wake, lakini asante sio mbaya, ni ungwana. Kusema asante ni ungwana. Pamoja ni wajibu wake, lakini asante ni ungwana. Hivi hakuna hata zuri ambalo amefanya kweli mtu. Na ukiishi maisha hayo utashindwa kuishi na familia. Huoni zuri hata moja. Yaani upo kwa ajili ya kukosoa tu, mtu wa kukwazwa tu, unakwazwa tu. Wewe ukwazi watu. Hayo maisha mengine. Sisi tunasema yaliyo mazuri, yaliyo mabaya ya kurekebisha, na kuna taratibu za kumfikia mtu kumwambia. Mimi hapa tuna viongozi kama sisi, tuna viongozi wakubwa, tuna maaskofu ndio wana ngazi hiyo ya kumuona kiongozi wa nchi kuongea naye. Kwa hiyo kuzungumza kuna utaratibu. Hata mimi hapa mtu hawezi kuja ovyo, unajua. Kuna utaratibu. Kama kuna jambo gumu sana anamshirikisha mke wangu huyu. Hawezi kukaa nje akasema wewe mke wangu analeta. Hata watoto wanafuata taratibu hizo, wanamwambia baba, baba anamwambia mama, au mama anamwambia baba. Tulijenga utamaduni wa namna hiyo. Sio kila mtu anayesimama basi anatukana tu, anasema tu. Hizo ni tamaduni za mmomonyoko. Lakini pia ufikirie, kauli yangu mimi inaweza kubadilisha, inaweza kufika wapi? Kauli yetu sisi tuzungumze na viongozi wetu wale ambao tumewachagua, wale watupelekea. Ukiona kuna mambo hayaendi, shida haipo kwetu sisi, Ipo kwa wale ambao tumewaweka. Wale ndio wenye shida sasa. Na shida haiko kwa viongozi wale. Hawa tuliowaweka wamejipendekeza ujue. Wametuharibia, hawasemi. Lakini sio kila mtu asimame aseme. Ndio utapata matatizo ujue. Wewe una nafasi gani? Nafasi ya kusema, nafasi ya kutoa ushauri ina viwango, ina ngazi zake. Kwa hiyo mimi wakati mwingine naona yale mazuri, yale ambayo sio mazuri, tuna vikao vyetu sisi, tunawaambia viongozi wetu. Viongozi wetu ndio wanaenda kusema kwa viongozi wa nchi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Pengine la kumalizia, eza ushauri kwa Watanzania ambao wanakufuatilia na wasio Watanzania, kwa sababu media inatazama sehemu mbalimbali.
Wakati mwingine Watanzania tupendane, ndio jambo la msingi sana. Sisi ni familia moja, imani zote. Tunajenga nchi yetu kwa pamoja. Hakuna barabara ya dini fulani wala ya imani fulani wala chama. Tupendane. Lakini jambo la pili, tutende haki. Kwenye haki itendeke. Naona kiongozi anazunguka, unaona haki tabu tupu. Na watu wanajazana, watu wanawalaumu, mambo hayako sawa. Sema tuseme ile ni dalili tayari sio sawa. Nampongeza sana huyo rafiki yangu. Tutende haki na viongozi waone ile. Wasione tu kama mtu anapita, waione ile. Wale waliopewa nafasi ya kuwajibika wakati mwingine hawajibiki kabisa. Unaweza kudai hela yako na kazi umefanya mpaka ukajuta hata miaka 20 na kazi umefanya na hela wameleta wamekula tayari. Mimi nafanyaga hizo shughuli hizo. Unadai, usipodai kwa nguvu, kwa ukorofi upati. Lakini pia tuitakia amani nchi hii. Nafurahi watu wanafanya mambo yao kwa amani. Hii ni nchi yetu wote. Viongozi wa dini tuseme na vijana, tuwatie moyo vijana. Hao vijana wanaofanya kazi tuwasaidie sana. Wanaobeba makamera na maiki na kazi yote, wanaonyesha dalili ya kupenda kazi. Tuwasaidie, tuwatie moyo. Lakini pia viongozi wa dini tusemeane mema, tuzungumze neno. Na mtu akisema neno sio kwamba ameataki mtu au amemlenga mtu, tunasema neno. Vijana wanakuja kuniuliza mimi nafanyaje? Mimi nasema neno, nawapa maarifa. Mimi mwanazuoni natoa maarifa yangu ya. Na kama mtu anaona sio sahihi, hakuna kutukanana, aseme neno na yeye. Watakusikiliza ukisema vizuri, watakufuata. Tubishane kwa neno. Marumbano ya hoja, kuna kipindi wanakipenda sana, ni hoja. Marumbano ya hoja, tuseme kwa hoja, usikasirike, usilete matusi. No, kama unafanya vizuri, hata mimi niseme vipi, watu hawatakuacha kufuata. Na kama unafanya vizuri, watakuja tu. Ukiona unaanza kupata wasiwasi, kuna kengele inagonga, tujitengeneze. Ukiona una shida na wasiwasi, unataki watu, unataja majina ya watu, hiyo ni shida nyingine. Mimi nabaki kwenye neno. Mambo yetu ya imani nyingine ni taratibu tu, lakini neno linasemaje? Taratibu za madhehebu ni taratibu, neno linasemaje? Taratibu za kidini ni taratibu, neno la Mungu linasemaje? Na kwa faida ya kizazi hiki kilifahamu neno kwanza, halafu vitu vingine visaidizi baadaye. Wasianze kufahamu visaidizi kwanza, neno baadaye. No, neno kwanza. Na Mungu aibariki Tanzania, ambariki rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, awabariki viongozi wote, awabariki vijana wa nchi hii, watendakazi na wakulima, wanamuziki wanaoimba nyimbo zinazohamasisha maisha na kutoa elimu. Mungu awabariki wote, mbarikiwe. Viongozi wa dini wanaonena neno, Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen.
Asante sana.